Neno gani ambalo umempa Harmonize baada ya kuona video ya Single Again imechukua tuzo kwa mara ya kwanza kabisa Marekani?
Nimempa hongera. Nimempa hongera.
What's up everybody? Ibra all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gangs for everybody. It's your favorite boy. Eh bana, usikose kutazama PTV Tanzania. What's good? What's good?
Yes, mtazamaji, tuko na Caren mwenyewe, Caren Simba. Mambo?
Poa, mambo.
Poa, mzima sana, umependeza.
Asante.
Hili ndo vazi la Kiswahili kama wenyewe walivyosema, leo tuzingatie mavazi ya Kiswahili kwenye hii party leo usiku.
Yeah, huu ni Uswahili classic.
Uswahili?
Classic.
Bwana.
Yeah.
Uswahili wa kawaida au Uswahili wa Uswahilini ukoje?
Tunavaa vijora. Yeah, lakini huu ni Uswahili yani, lakini yeah, umeendelea kidogo.
Sawa, leo WCB wanamzindua msanii wao. Wewe umejipangaje kuweza kumpokea huyu msanii mpya na umeshaweza kupata bahati labda ya kusikiliza kazi zake na vitu kama hivyo?
Cha kwanza mimi nina furaha kwa sababu kinaibuka kipaji kipya, na kingine pia sijasikiliza kwa sababu sijui ni nani. Yeah, kwa hiyo na mimi nipo pia surprise, nasubiri nimuone msanii. Yeah.
Sawa, Caren, tuliweza kukuona wewe na ukaribu na Harmonize hasa kwenye Single Again video, pia uliweza kuwapia mule. Watu huenda wakawa na maswali, inawezekana vipi Caren ana ukaribu na Harmonize pia tena tunamuona kwenye sherehe za WCB?
Yule ni msanii na mimi ni msanii, na kitu kingine nilikuwa nafanya video vixen na mnajua. Kwa hiyo nilijitokea nikafanya naye kazi, na pia ni mshikaji wangu na pia ni washikaji zangu. Mimi sina matabaka. Kwa hiyo mimi nipo kote kote. Yeah.
Haikukati labda ukaribu wao haikuathiri upande wote?
Kwa sababu mimi naona hawana maugomvi, hawana nini, ni kawaida. Ni competition tu za wasanii wenyewe kwa wenyewe. Ila na mimi naona ni sawa. Kwa hiyo mimi hainiathiri.
Tumeona Harmonize amepokea tuzo tatu kwa mkupuo. Yeah, na Jumatatu anarudi anataka kufanya mapokezi ya nguvu. Wewe una furaha gani labda kwa unavyosema rafiki yako na vitu kama hivyo juu ya ushindi wa tuzo?
Nina furaha kwanza mimi kama Mtanzania, na pili mimi kama shabiki yake. Nina furaha sana kwa sababu analeta tuzo Tanzania. Kwa hiyo tuko proud na yeye. Yeah.
Maneno ya watu Instagram wanasema kwamba Harmonize amenunua zile tuzo, hawezi kumshinda Burna Boy, Davido na vitu kama hivyo. Wewe kwa upande wako ikoje?
Siwezi kujua, kumbe wananunua, sijawahi kufahamu. Ila mimi najua kwamba ameshinda kwa ajili ya uwezo wake. Ameshinda kwa ajili ya uwezo wake.
Uwezo wake.
Yeah, ni mwimbaji mzuri, anajitahidi. Yeah. That's why ameshinda.
Kwa wale watu ambao wana mitazamo tofauti labda.
Sasa sijui, afu ni maswali yake siwezi kumjibia.
Sawa, nikukaribisha sana kwenye
Thank you.
Ulitegemea kwamba video ya Single Again ya Harmonize itaenda viral kiasi kile the way ulivyoonyesha uwezo wako mle ndani?
Yeah, nilijua kwa sababu ilikuwa nyimbo kubwa sana. Yeah.
Na tumeona video ya Single Again ya Harmonize imechukua tuzo. Wewe umejisikiaje?
I'm so happy kwa kushiriki katika moja ya kazi yake ambayo imechukua tuzo.
Neno gani ambalo umempa Harmonize baada ya kuona video ya Single Again imechukua tuzo kwa mara ya kwanza kabisa Marekani?
Nimempa hongera na Mungu azidi kumzidishia kwenye kazi zingine.
Utakuwepo kwenye list ya kumpokea Harmonize?
Sijajua.
Comment yako ni ipi baada ya mwanamuziki Harmonize kushinda tuzo tatu Marekani kwa mara ya kwanza kabisa, rekodi imevunjwa hiyo, labda Ommy Dimpoz umeonaje hii?
Mimi naweza nampongeza na ni jambo zuri kwa sababu industry yetu kama ninavyosema tunahitaji tupige hatua kama tunazoona wanapiga wenzetu, na tusio watu wa kubeza beza, hata kama tuzo ina udogo ina ukubwa, ili mradi mtu kashinda basi. Ukianza kusema labda pengine hivi na hivi, kila tuzo zina politics, umeelewa eh? Kila tuzo unaweza kuona kuna mwingine ameona Diamond ameshinda ile tuzo ya EMA juzi, mwingine akiangalia majina yale alikuwepo anaona kama huyu I deserve, why I deserve? Kila mtu ana deserve. Wao walokuchagua wenyewe wanajua kwa nini una deserve, ushanielewa? Pengine wameangalia kwamba da, huyu mtu kwa kule kwa West Africa ana push na ni mkubwa, lazima tummotivate, tumpe kwa heshima, umeshanielewa? Kwa hiyo tuzo mimi naamini hata Harmonize Alichokipata anastahili, so ni kutoka hatua hiyo kwenda tena hatua nyingine, kesho kutwa ashinde BET whatever, ndio kitu tunachotaka.
Ommy, sawa, tuambie sasa pengine kwa namna ambavyo wewe unajua, kwa sababu Ommy huwa ni mkimya, watu kuona ukitype hivi na hivi, lakini tuambie, tunaona wasanii wengi ambao wamesainiwa ndani ya record label ya Wasafi, wengine wametoka kwa minongono ambayo ilikuwa inakuja maugomvi ugomvi na vitu kama hivyo. Huyu sasa unamwambia nini? Kwa sababu mwisho wa siku wewe kama brother, wakati anasainiwa useme chochote kitu kabla ya yeye kutoka, ili huko mbele atakapotoka tuseme neno la Ommy lilikuwa ni hili hapa.
I stay focused kwa sababu miluzi mingi sometime inaweza ikakufanya unani. Lazima ajiangalie wakati alivyokuwa yeye kama yeye. Alikuwa anapata hata online wawili wa kumoja? Hakuna. Kwa hiyo ina maana biashara yoyote lazima inahitaji investment. So watu kama wameamua kuweka hela, aheshimu makubaliano. Unajua sometimes kabla hujasaini, hiyo ni kwa wasanii wote ambao wengine wanatuangalia hapa, wadogo zetu. Pia tafuta mwanasheria nini na nini ya kushauri, afu wewe mwenyewe sio baadaye uanze tena kulalamika na banwa naonewa na nini. Makubaliano pia lazima yaheshimiwe. Kwa hiyo muhimu aheshimu makubaliano, a stay focus, umeona, ajiangalie kwenye kioo na ajione kwamba yule ndo mtu anayeshindana naye. Umeshanielewa? Yani afocus zaidi kwenye mziki wake na kitu gani na matarajio ya kuwafeed wa Tanzania. Mimi naamini ukifanya kitu kizuri watu watakipokea tu. Kwa hiyo amepata bahati, si wote tupo. Mimi sijai kukutana naye hata mara moja, lakini niko kwa sababu kuna watu na waheshimu ambao wamenialika, imebidi nije. Kwa hiyo hicho lazima pia akijue. Umeshanielewa? Ni kama mtu kwamba
Comment yako ni ipi baada ya mwanamuziki Harmonize kushinda tuzo tatu Marekani? Kwa mara ya kwanza kabisa rekodi imevunjwa hiyo, labda Ommy Dimpoz umeonaje hii?
mimi naweza nampongeza na ni jambo zuri kwa sababu industry yetu kama ninavyosema tunahitaji tupige hatua kama tunazoona wanapiga wenzetu, na tusio watu wa kubeza beza, hata kama tuzo ina udogo ina ukubwa, ili mradi mtu kashinda basi. Ukianza kusema labda pengine hivi na hivi, kila tuzo zina politics. Umeelewa? Kila tuzo unaweza kuona kuna mwingine ameona Diamond ameshinda ile tuzo ya EMA juzi, mwingine akiangalia majina yale alikuwepo anaona kama huyu I deserve, why I deserve? Kila mtu ana deserve. Wao walokuchagua wenyewe wanajua kwa nini una deserve. Ushanielewa? Pengine wameangalia kwamba da, huyu mtu kwa kule kwa East Africa ana push na ni mkubwa, lazima tummotivate, tumpe kwa heshima. Umeshanielewa? Kwa hiyo tuzo mimi naamini hata Harmonize alichokipata anastahili, so ni kutoka hatua hiyo kwenda tena hatua nyingine, kesho kutwa ashinde BET whatever, ndio kitu tunachotaka.
Ommy, cha kumalizia labda wa mashabiki zako, labda tujiandae kumuona Ommy akiingia kwenye ndoa baada ya muda gani hivi labda?
Nimeoa shekh, vipi? Hamjaona?
Zungumza kwamba ulioa kimya kimya.
Sasa ndio hivyo, mimi nimeoa bwana.
Na ni mwanamke ambaye umemuoa ni Mtanzania?
Marekani. Ngoja ngoja, oh bana, wa Marekani, bana Marekani.
Haya bwana, haya sawa sawa sawa.
Umeshanielewa? Nyinyi wenyewe hapa itabidi mkitoka kidogo, kwa sababu hii ni kazi. Mnakuja ndio mnaripoti, mnapata content, lakini I'm sure mnaweza sema bana, ndugu zetu online hem tuwape hata nauli. Hela hiyo. Maandalizi, red carpet, kila kitu kinataka hela. Lakini hata wewe ukitoka hapa unaripoti huku una furaha kwa sababu unaamini kwamba ni kazi ya huyu msanii, hata mimi nimefaidika kidogo, hata kama shilingi 2000, you understand? So hata mimi kwa upande wangu nataka ile right time. Nimeshajipanga vizuri financially kwamba sasa namtoa msanii, lazima pia nimtoe kwa ukubwa. Umeshanielewa? Ili iendane na kipaji chake, umpe value msanii. So tu unani, dunia nzima kila msanii anawekewa budget. Wenzetu wana aina zao, wanaweza wasifanye mauzinduzi kama haya, lakini wanawekeza labda huko online kwenye ma platform. Unasikia album za wenzetu, unaweza ukasikia bana budget ya album ya Rema imekosti dola 500,000, hiyo bilioni 1. Lakini unajiuliza, ndio maana haposti, anaweza kuposti tu cover siku moja, lakini ukashangaa mbona album naisikia, kwa sababu promotion zinafanyika kila sehemu kwa kwenye ma digital platform ambayo pia yanahitaji nini? Pesa. Ya, kwa hiyo najipa time ya kujipanga, lakini mimi mwenyewe nimesha plani mwakani kutoa msanii. Na kutoa msanii sio kukurupuka, na ndio maana unaona nafikiri msanii wa mwisho kutambulishwa WCB alikuwa nani? Zuchu. Miaka mingapi imepita? Kwani Diamond hana hela ya kutoa wasanii wengine? No, lazima ujipange, ufanye research, unataka kumtoa msanii gani? Je, soko linahitaji aina hii ya msanii?
Unaweza kutoa msanii anaimba kama wengine wako kama 500. Ana kitu gani special? Pia hicho kugundua kipaji nacho ni kipaji, unajua? Yeah.
Sawa, Ommy, sasa hivi tumeweza kuona la mwisho ya tumeweza kukuona ukaribu mkubwa sana na Diamond, ambapo before watu walikuwa wanakuona pia ukaribu na Alikiba.
Jamani, swala la mwisho kwa sababu kikaoni.
Huenda watu wanajiuliza sasa hivi inakuwaje Ommy Dimpoz, urafiki upo kwa Alikiba au ndo amehamia kwa Diamond mazima, urafiki na Alikiba hamna tena?
Hata leo nilikuwa na Alikiba gym. Siku hizi tunaona mkono kidogo nafaa mazoezi. Anyway, mimi ni msanii ambaye au naweza kusema na ni rafiki wa kila mtu.
Tutegemee collab na Diamond Platnumz.
Umeshanielewa? Na ndio maana hata nilokuwa na matatizo nao nimeweka matatizo pembeni, maisha inabidi yaendelee, tunakuwa. Lakini zile chachafya chachafya, huyu kamsema huyu kamsema huyu, au wao wameingia wamepigana dongo na nini, hayo ni mambo ya kawaida. Industry inatakiwa kuwa hivyo. Hata nyinyi mnahitaji content. Hatuwezi kuwa kama ujua mgonjwa. Umeshanielewa? Lakini kwa mimi ni rafiki wa kila mtu. Huyu akimtania huyu mimi nitacheka, nitafurahi na mimi napenda hivyo vitu. Lakini umeelewa?
Ommy, labda kupitia ukaribu wako tunaweza tukaje kumuona Diamond na Alikiba pamoja?
Yeah, inawezekana, why not? Inawezekana kabisa. Hivyo ni vitu vinawezekana. Lakini sisi tunapenda hivyo hivyo wawe mbalimbali maisha ya na nyinyi mpate content. Au hamtaki content?
Comment yako ni ipi baada ya mwanamuziki Harmonize kushinda tuzo tatu Marekani? Kwa mara ya kwanza kabisa rekodi imevunjwa hiyo, labda Ommy Dimpoz umeonaje hii?
Mimi naweza nampongeza na ni jambo zuri kwa sababu industry yetu kama ninavyosema tunahitaji tupige hatua kama tunazoona wanapiga wenzetu, na tusio watu wa kubeza beza, hata kama tuzo ina udogo ina ukubwa, ili mradi mtu kashinda basi. Ukianza kusema labda pengine hivi na hivi, kila tuzo zina politics. Umeelewa? Kila tuzo unaweza kuona kuna mwingine ameona Diamond ameshinda ile tuzo ya EMA juzi. Mwingine akiangalia majina yale alikuwepo anaona kama huyu I deserve, why I deserve? Kila mtu ana deserve. Wao walokuchagua wenyewe wanajua kwa nini una deserve. Ushanielewa? Pengine wameangalia kwamba da, huyu mtu kwa kule kwa West Africa ana push na ni mkubwa, lazima tummotivate, tumpe kwa heshima. Umeshanielewa? Kwa hiyo tuzo mimi naamini hata Harmonize alichokipata anastahili, so ni kutoka hatua hiyo kwenda tena hatua nyingine, kesho kutwa ashinde BET whatever, ndio kitu tunachotaka.
Ommy, cha kumalizia labda wa mashabiki zako, labda tujiandae kumuona Ommy akiingia kwenye ndoa baada ya muda gani hivi labda?
Nimeoa shekh, vipi?
Ha?
Hamjaona?
Zungumza kwamba ulioa kimya kimya.
Sasa ndio hivyo, mimi nimeoa bwana.
Na ni mwanamke ambaye umemuoa ni Mtanzania?
Marekani.
Marekani.
Ngoja ngoja, oh bana, wa Marekani, bana Marekani.
Haya bwana, haya sawa sawa sawa.